Naam, karibu tena mtazamaji katika Suala Nyeti jioni ya leo. Tunaangazia vyama vidogo, vipi wataangazia kura zao za mchujo, ili kufahamisha pia wewe Mkenya popote unapotazama taarifa hizi namna ambavyo wanavyojiandaa pia wao. Kando na kuangazia sana mtazamaji masuala ya vyama vikubwa, kwa mfano tumeangazia upande wa vyama kama vile vya CORD ambavyo ni unakuta kuna Ford Kenya, kuna kama ODM pale na Wiper na kadhalika, ambao waliendelea na kura zao wiki jana mpaka saizi pia zitaendelea wiki hii, na baadaye siku ya Ijumaa pia chama kikubwa kingine ambacho ni Jubilee kitakuwa kinafanya kura zake za mchujo, tutakuwa pia tunaangazia. Lakini kwa upande mwingine vyama vidogo kunaendelea nini? Nzai, upande wenu kwenye Kenya, I mean, third, chama chenu kunaendelea nini katika masuala haya? Je, mmesimamisha watu kwanza Third Way Alliance pale?
Ya, kwanza ni kweli kwanza tumesimamisha walu. Pili, kama nilivyosema awali, chama cha Third Way Alliance ni kipya. Saa hii kina karibu miezi miwili, miezi mitatu, na katika hivi sasa tuna karibu wagombeaji 100 Kenya nzima na wanaendelea kila wakati. Hivi sasa katika hii wakati wa michujo, leo nimeangalia kuna simu zinakuja kila pembe ya hii nchi, na jinsi watu wanavyojua kwamba kuna chaguo jipya la Third Way Alliance na sio NASA na Jubilee, tunaona kwamba Wakenya wengi, hasa ambao wale wanataka mabadiliko wengi wanatupigia simu wanakuja, na hasa wakati huu ambao nina fursa hii nataka kuwaitisha especially kina mama na vijana wengi ambao wanataka mabadiliko, na ndio wengi kati ya karibu asilimia 70 ya Kenya hii.
Aha.
Tunawataka waje wajitokeze, sisi tutawapatia vyeti vya kusimama mahali popote pale ambao wanataka kusimama.
Munapeana vyeti, kutakuwa na ushindani labda kura na vitu kama hivyo?
Sasa kwa sababu sisi ni chama kipya na tumejipanga, tumetengeneza bodi yetu ambayo hiyo ndio itakaa itaangalia, lakini hakutakuwa na ule uchaguzi wa kama nominations kama hivi vyama vikubwa, kwa sababu kuna wagombeaji wengi.
Aha.
Wagombeaji wetu ni kidogo, ambao tunaweza kukaa tukazungumza tukaelewana, yule ambaye anafaa na yule hasa ambaye amesimama na msimamo wetu wa kuleta mabadiliko, katika hapo tutakubaliana na yeye ndio atasimama.
Ndio. Vyema kabisa. Kwa upande mwingine pia upande wako Kotieno, mnajiandaa wiki hii bila wiki ijayo Nairobi kutakuwa pia na kura za mchujo. Ni yapi ambayo mmeandalia watazamaji na waangazie nini zaidi?
Jumanne kutakuwa na kura za mchujo hapa Nairobi. Ni dhahiri shahiri ya kwamba tiketi cha ugavana tayari kimemwendea Daktari Kidero, manake hakuwa na mpinzani. Na ninajua pia nafasi ile ya seneta hakuna mpinzani. Rafiki yangu ambaye tulisoma naye Bwana Chapia Chapia atakuwa anapeperusha bendera yetu ya nafasi ya useneta Nairobi.
Nairobi.
Lakini hizi viti zingine tayari maandalizi yamekamilika, na hata tulikuwa na mkutano ya wagombezi wote katika uwanja wa Nyayo Stadium.
Aha.
Uchaguzi hiyo tunaashiriwa kwamba ianze saa 1 na kufikia saa 11 milango za polling stations zitakuwa zimefungwa ili kura ianze kupigwa. Na najua hatutatumia zile vituo vyote vya kupiga kura, manake lazima kuwe na changamoto za kifedha ili watu wote tuweze kupata pale, lakini najua tayari tutakubaliana tujue ni vituo vipi ambavyo tutakuwa tunatumia. Na pia najua kutaletwa orodha ya wale watu ambao watakuwa wanapiga kura.
Aha. Kwa upande mwingine labda ili tusishuhudie kile ambacho kilitokea katika maeneo mbalimbali Kakamega, Busia kule na kadhalika, ni kitu gani Nairobi mmejiandaa ili kupinga kama vurugu?
Ndivyo.
Manake mara nyingi ukweli useme kwamba chama cha ODM wengi wanakihusisha na vurugu. Mtafanya nini safari hii kura ziwe za amani?
Sio hata kuihusisha na vurugu, ni vile kuna ODM iko na wafuasi wengi pembeni kote, na wale watu ambao wanakienzi chama cha ODM wanajua kwamba ni chama ambayo ukipata tiketi wewe ni sawia na mtu ambaye tayari ameshachaguliwa.
Ama ndio mnaita ni ushindani?
Sasa utapata ule upinzani unakuwa juu, na wale wafuasi wa chama pia ningewaomba tu wakuwe na subra. Najua kutakuwa na logistics nightmare kama pengine vijisanduku vya kura hazitaweza kufika mapema. Lakini ni sharti kama itachelewa zikuwe zimefika kufikia saa 4, zisifike kama kumechelewa, kumefika dhuhuri na watu wajaanza kupiga kura. Hizo ndio baadhi ya zile vitu ambavyo saa zingine zinaweza zikafanya vurugu ikiwa. Lakini pia wasisahau wale ambao wafuasi wao watatoa vurugu, Ama wagombezi ambao wako na nia ya kutoa vurugu, hao pia watapata cha mtema kuni. Maanake hata wale ambao walijihisi kwamba wao ni vigogo na pengine walifikiria wanaweza fanya vitu mbili kinyume na chama, tuliwaona kama tayari wamekwisha toka na wameenda kupata makao mapya katika vyama vingine. So hii chama msimamo wake ni kwamba kila mtu sharti apewe nafasi yake ya kuweza kujiakilisha na kupigiwa kura, na kusiwe na vurugu yoyote ambayo pengine itawafanya wamama, wasichana, watu ambao wanaishi na ulemavu wakose kushiriki katika mchujo huu.
Swali langu la mwisho nitaomba jibu lenu nyote wawili, na ni swali ambalo linafungamana na kiwango cha demokrasia hapa nchini Kenya. Je, kimepiga hatua, tunasonga mbele ile vile inavyostahili, ama ni upande mmoja tu unasonga mbele na vyama vidogo vidogo vikiachwa tu kivyake?
Kwa kweli mi naona kuna shida na sina imani na nafikiria Wakenya wengi wana hofu hivi sasa ya hizi shida zote ambazo tumeziona katika hii wiki iliyopita, na hata hawajamaliza kabisa ODM na vyama vingine vya NASA hawajamaliza, Jubilee haijaanza. Haya ndio tuliyoona mwaka 2007 na 2008. Mi naona katika hii shida hii sina imani kwamba hili vurugu litaachika hivi sasa, na halitaachika kwa sababu mbili ama tatu. Ya kwanza, uongozi ni huo huo ambao wamepanga mafungu kabila. Pili ni ufisadi. Hii ni pesa ambazo zimeibwa na pesa nyingi sana zinatembea hivi sasa, na hiyo ndio shetani mkubwa ambayo yuko hapo katikati.
Lakini kubadilisha hiyo hali kama Third Way Alliance, mnashauri taifa nini?
Third Way Alliance ndio sababu hii tumesimama. Third Way Alliance nafikiria hivi sasa njia ambayo wananchi wanaweza kufanya ni waanze kutuangalia sisi na mambo ambayo tunasimamia. Viongozi wale ambao wanataka kusimamia uchaguzi ambao wanajiona kwamba wanahisi kwamba NASA na Jubilee hakuna njia na ni njia ni hii ya vurugu, tunawaomba waje upande wetu. Upande wetu ndio njia ambayo ni uongozi mbadala ambao tunaweka kwa nchi, ambao hatukushikwa na hii mambo ya ufisadi, hatukushikwa na mambo ya kabila, hatukushikwa na hizi hisia ambazo ndugu yangu anazungumza.
Safi kabisa. Otieno, kumalizia hisia zako, siasa inapiga hatua gani ukiangalia demokrasia? Je, inakuwa ama tunarudi nyuma?
Mimi naweza sema ya kwamba demokrasia ni safari yenye hatua mingi, na ile hatua ambayo tumepiga kama taifa ama tumepiga kama wananchi, kwa mtazamo wangu naweza sema kuna maendeleo kadhaa za kidemokrasia ambazo zimefanyika. Hapo mbeleni lazima nimkumbushe mwenzangu ya kwamba wakati tulipokuwa na mfumo wa chama tawala, chama kimoja, watu walikuwa wanapiga kura kwa mlolongo. Lakini baada ya kuwa na vyama vingi vya kisiasa, katiba mpya, Wakenya wenyewe wameanza kupendekeza ya kwamba hata katika vyama vyao ndogo ndogo kule mashinani wanapiga kura ya siri. Na mimi sijui kama hiyo ni maendeleo ama hiyo sio maendeleo, lakini kivyangu najua hiyo ni maendeleo. Kile ambacho yafaa tusisitize ni kwamba hawa wananchi ambao wanashiriki michujo za ODM na watakaoshiriki mchujo wa NASA ni muhimu wajisajili kama wanachama wa ODM ama wanachama wa Jubilee ama wanachama wa vyama vyovyote, nao pia wakuwe wanatoa ada zao, ndiposa hizi vyama vikuwe vyao. Lakini hata kama itakuwa kama hii Third Way Alliance, mimi bado najua bado itakuwa ni kampuni ya mtu mmoja.
Swali moja kwako la mwisho, ndio au la? Je, iwapo utashindwa kwenye kura za mchujo, uko tayari kuachana na nafasi hiyo? Utakubali matokeo?
Nitakubaliana na matokeo. Nitasalimu amri.
Utasalimu amri.
Nitasalimu amri.
Asante sana Owino Kotieno ambaye ndiye mwakilishi katika wadi ya Sarang'ombe maeneo ya Kibra, na vile vile Emmanuel Nzai mwenyekiti, naibu mwenyekiti
Nitasalimu amri.
Naibu mwenyekiti.
katika Third Way Alliance hapa.
Asante.
Tunawatakia kila laheri. Na tunataka kuangazia sana vyama vidogo vidogo.
Asante.
Tumeangazia sana vyama vikubwa, lakini pia vyama vidogo tunawapatia nafasi, mujitokeze tuone kunaendelea nini katika sehemu yenu.
Asante.
Mtazamaji, uchaguzi wa vyama vya siasa unadhani ni kitu gani kinafaa kufanyika ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa sawa katika swala la uwazi?
Asante.
Asilimia nimeona ni nyingi sana hapa tu, ingawa wengine wanasema labda hawajaelewa. Vyama vichache, mpiga kura aamue, katiba ya chama itumiwe kuleta uwazi. Mtuku Fred, asante sana. Uchaguzi urudiwe kote, sio kwa Ojaamong peke yake. Zaidi Otoma akanyang'anywa ushindi, huyo ni Motatiro.
Asante sana kwa maoni yako. Kuna jamaa hapa anasema binafsi kwanza analaani tukio la Busia, Otuoma kashinda, then uchaguzi unarudiwa katika ngome ya Ojaamong. Huyu ni Mike akiwa maeneo ya Isebania. Asanteni sana kwa nyote ambao umeshiriki, ambao asilimia 65 anasema ndio, asilimia 35 anasema la, ingawa alikuwa ni swali la ndio au la. Tulikuwa tunataka kusikia maoni yenu pia, hisia zenu kuhusiana na swala hili la uwazi katika masuala ya kupiga kura. Naitwa Ali Manzo, asante sana kutazama. Katika muda usiokuwa mrefu tu tutakutana tena ili nikuarifu na habari za siku kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.